Ujio wa balozi mdogo wa China katika Wizara ya Habari, lengo lake kubwa ni kuja kuendeleza ushirikiano ambao upo katika sekta mbalimbali ambazo tuko nao. Ndugu zetu wa China hawa tunasema ni comrade, tuna ukaribu nao, tuna udugu wa damu tangu kipindi tunagombania uhuru. Wamekuja hapa kuendelea na yale makubaliano ambayo tuko nayo katika wizara yetu ya habari, hasa katika shirika letu la utangazaji la ZBC Radio lakini na ZBC TV. Wamekuwa muda mrefu wakitusaidia, tunasema sehemu za kiufundi, wataalamu mbalimbali kutoka China tumekuwa nao, tumekuwa tukibadilishana wataalamu. Wataalamu wetu wamekuwa wakitoka wakienda China, lakini na China wapo hapa wakitusaidia. Kwa hiyo yale makubaliano, kuna baadhi ya makubaliano ambayo tumesaini yameshamaliza muda wake, kwa tukasema tuendeleze kusaini tena mikataba nayo ili kuendelea nao na kuzidisha udugu wetu, lakini na ile nia ya serikali ya nchi zetu hizi mbili kuendelea kusaidiana na kushikana mkono katika maendeleo. Kama tunavyojua, China ni taifa kubwa, ni taifa ambalo liko mbele katika teknolojia, na sisi katika nyanja ya habari teknolojia ndio kila kitu. Kwa hiyo wamekuja kwa nia hiyo ya kutusaidia na wameahidi kutusaidia mambo mbalimbali ikiwemo miundombinu ya mitambo yetu katika vituo vyetu vya redio na TV, lakini pia wameahidi kuendelea na misaada yao katika masuala ya michezo, hasa katika vituo hivi ambavyo tunataka kuanzisha vya watoto. Kwa hiyo wamesema wataalamu wataleta. Changamoto ambayo tuko nayo katika majadiliano tumekubali kwa pamoja ni hii COVID ambayo kwa kweli inasitisha mambo mengi ya kimaendeleo ambayo tuko nayo, lakini wameahidi. Lakini kwa upande mwingine, kama waziri mwenye dhamana ya utalii, wameahidi pia tutashirikiana kwa karibu kuhakikisha kama wanatutangaza Zanzibar katika soko la China, lakini pia watashiriki, naye mwenyewe amesema hapa balozi atashirikiana na sisi katika tamasha letu hili la kesho kutwa la mwezi wa 7 na Zanzibar International Marathon, yeye mwenyewe atakuja na delegate kutoka China itakuwepo katika mashindano hayo. Kwa hiyo kwa kweli wametufariji na ni faraja ujio wao, na tunaamini kila kitu kitaendelea sawa kwa nia ya kuendelea maendeleo katika sekta yetu. Kwa wizara, kwa watendaji wetu wa wizara, lengo moja katika mambo ambayo tumekubaliana, tumezungumza, nikatoa mafunzo kwa watendaji. Na hii ni kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana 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 ubalozi wa China, lakini na kwa nia yao ambao wameonyesha ya kutaka kutujengea uwezo, kwa sababu wameonyesha ile filosofia yao ya kuwa siku zote wao wanaamini usimpe mtu samaki lakini mfundishe kuvua. Kwa wamesema kwa wale wataalamu ambao wapo katika vituo vyetu mbalimbali ambao wanatusaidia kuendesha mitambo yetu, hawatutusaidia kutuendesha tu, lakini watatufundisha jinsi ya kuendesha ile mitambo ili siku wataalamu wale watakapoondoka, basi wazawa wa hapa Zanzibar wawe na ule uwezo wa kuhakikisha kuwa yale maendeleo wanaweza kuendesha ile mitambo, na lolote lile linalotokea basi waweze kulikarabati kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tayari ndugu zetu hawa wameonyesha nia ya kujitoa kwa ajili ya kutusaidia, na sisi tuwe tayari. Tunasema bibwea hujikaza, haitakuwa faraja kama ndugu zetu hawa watumie nguvu zao, wanatumia mali, wanatumia rasilimali watu kwa ajili ya kutusaidia sisi, lakini sisi tukawa haturejeshi nguvu kwao na kuwapa moyo, kuonyesha kuwa tuko tayari kupokea mashirikiano haya.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumepata fursa ya kutembelewa na balozi mdogo wa China Bwana Zhang Zisheng hapa wizarani kwetu, na amekutana na kaimu waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na tumekuwa na mazungumzo yenye tija sana. Lakini kwa upande wa Wizara ya Habari, maeneo mawili makubwa ya habari katika sekta za habari na michezo yalijadiliwa kwa kina. Moja kati ya jambo kubwa ambalo wizara tumekubaliana na Mheshimiwa Balozi ni kwamba tuna uhusiano wa muda mrefu kati ya Zanzibar na China, Tanzania na China. Ule mkataba wa makubaliano ya kuwa na wataalamu mbalimbali unahitaji kutiwa saini upya. Kama mnavyoelewa kwamba kuna mainjinia mbalimbali ambao wanafanya kazi ZBC kule Dole kwenye minara na mitambo ya TV ya radio, hawa wanakuwepo kwa makubaliano maalum. Kwa hiyo ni kuendeleza sasa hivi kusaini ule mkataba kwa ajili ya kuendelea kupata wataalamu hawa. Lakini jambo la pili, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, ni kwamba wakati wataalamu hawa wa China wako Zanzibar, pia tunapendekeza kwamba tuwajengee uwezo wa Zanzibari mafundi wetu na mainjinia wetu kuhusu teknoloji, ili wale wa China wakiondoka wao watakuwa na utaalamu. Na kwa sababu sasa hivi kuna COVID-19, bado iko fursa ya mainjinia na wataalamu katika watendaji wa sekta ya habari kufanya makozi mbalimbali kwa kupitia mtandao. Jambo la pili ni la studio ya radio iliyoko pale Raha Leo. Wenzetu wa China kama mnakumbuka walijenga ile studio na wakatoa support ya vifaa mbalimbali, Sasa hivi studio haiko vizuri, kwa hiyo tumetakiwa tupeleke rasmi barua ya kueleza nia ya kutaka kufanyiwa matengenezo, na wao waliahidi kwamba matengenezo hayo wataifanya ile pale. Jambo jingine ambalo tumezungumza na ubalozi wa China kwenye sekta ya habari ni kwamba ni vyema na inapendeza wakati wa vyombo vyetu vya habari wanapoandika taarifa mbalimbali za Kichina au kuhusu China, basi wakafanya utafiti wao na reference zaidi kwa kutumia vyombo vya China kulikoni vyombo vya nje. Kumekuwa na malalamiko kidogo kwamba baadhi ya vyombo vinapotosha na wakati mwingine wananchi hawapati taarifa sahihi. Ametuthibitishia Mheshimiwa Balozi kwamba waandishi wa habari wa Zanzibar watakuwa na haki ya kunakili taarifa mbalimbali za habari kwenye vyombo vya Kichina bila kulipa, watakuwa wanafanya bure na wanapata ruhusa hiyo. Jambo jingine ambalo tumezungumza kwenye sekta ya michezo, sasa tumezungumza na Mheshimiwa Balozi njia mbalimbali namna gani tunaweza tukashirikiana kwenye michezo, na tukasema kwamba pamoja na kwamba ilani imeweka malengo ya kuwa na akademia za michezo, lakini kwa haraka haraka wamesema kwamba tunaweza tupeleke mapendekezo ya mahitaji ambayo tunahitaji kwenye masuala ya michezo, hasa kwenye vifaa kwa timu zetu za taifa, waone kwa kiasi gani wanaweza kutusaidia kama sio mwaka huu, mwakani. Lakini pia kwa kuwa wamesema kwamba wao China wako tayari kuweza kuleta wataalamu wao kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa baadhi ya michezo, kwa mfano table tennis, badminton, michezo hii ya ndani ambao wao ni wabobezi kabisa. Kwa hiyo changamoto kubwa sasa hivi ni kwa sababu ya COVID inawazuia watu kutoka kule kuja huku, lakini pale hali ambapo maradhi haya ya COVID itakapotengamaa vizuri, basi kuna fursa kubwa sisi ya kupata wataalam kutoka China kuja kutoa mafunzo bure kwa vijana wetu hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla maongezi haya yamekuwa na manufaa sana kwenye sekta ya utalii. Wamesema kwamba Wachina wanataka kujua zaidi kuhusu Zanzibar. Of course wanajua zaidi kwa ile historia ya Tazara kwa sababu Wachina ndio waliojenga, lakini hakuna maelezo mengi, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utalii ameahidi kwamba atatoa taarifa zaidi kwa Mheshimiwa Balozi pamoja na vyombo vyake vingine ili kuwapa wananchi wengine taarifa kuhusu fursa mbalimbali za utalii na jinsi gani Zanzibar Wachina wanaweza kuja Zanzibar kwa ajili ya kufanya. Jambo la mwisho kubwa ambalo umelizungumza ni suala la tarehe 1 Julai. Chama cha China cha Kikomunisti kinatimiza miaka 100 na ni sherehe kubwa sana. Wameomba serikali na wananchi hapa waeleweshwe kupitia vyombo vyetu vya habari kuhusu historia kubwa. Chama cha Mapinduzi ni rafiki mwenza kabisa wa chama hiki cha Kikomunisti cha Kichina. Kwa hiyo nadhani wananchi tunatakiwa tutoe taarifa kuhusu maadhimisho hayo ya miaka 100 ya chama hicho hapa Zanzibar kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari ili wananchi waweze kujua historia, hasa kwa generation ya sasa ya vijana wetu ambao hawajui wapi tumetoka katika ushirikiano wa nchi hizi mbili za China na Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.